Karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu, ikiwa leo Mama Kanisa anafanya sherehe ya mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo anayetuachia ni alama ya upendo, ni alama ya kutushirikisha sisi mambo ya mbinguni kwa ajili ya kupitia mwili wake. Kwa hivyo Kristo anapotupatia mwili wake ni chakula cha kutupatanisha, chakula cha kutupa faraja, cha kutupa nguvu, lakini vile vile kutuunganisha pamoja naye na sisi kutuunganisha katika umoja. Kwa hivyo Ekaristi Takatifu ni chakula ambacho Kristo ametuachia sisi kama wasafiri hapa duniani. Kwa hivyo ni chakula cha wasafiri. Safari ya kwenda wapi? Safari ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo tunaposhiriki mwili na damu ya Kristo, tunamwambia Kristo, kaa ndani yangu nami nikae ndani yako. Na ndio maana anatualika katika somo la Injili, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, kwamba yeye atakaa ndani yake. Katika somo la kwanza tunaona Musa anajaribu kuwatia moyo wana wa Israeli na kuwakumbusha na kuwaasa juu ya ile mana walioila kutoka kule jangwani. Mfano wa mana ni mfano wa Ekaristi Takatifu ambao waliila mababu zetu wa zamani, na sisi leo tunakula mwili na damu takatifu ya Yesu kwamba ndiye mana ya kweli. Kwa hivyo katika adhimisho hili tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tudumu katika kushiriki fumbo hili takatifu. Tunapompokea Kristo akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Kwa namna ya pekee katika adhimisho hili la misa takatifu tuko na ndugu zetu wa Radio Maria. Kwa hivyo adhimisho hili la leo liko moja kwa moja live sasa hivi. Kwa hivyo tuiombee Radio Maria na kuiwezesha ili utume wake uendelee kudumu katika kuieneza, kuinjilisha Injili ya Kristo mahali popote.